Ni jambo moja tu laweza kumfanya mtu awe mtakatifu. Namaanisha hivi kwamba liko jambo moja ambalo laweza kukufanya uwe na haki mbele za Mungu, na ikiwa utakuwa na haki mbele za Mungu, hivyo wewe ni mtakatifu. Na ni wazi kabisa, Biblia iko wazi ya kwamba Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Sasa kumbe watakatifu wako duniani, sio mbinguni, ni hapa hapa. Sasa ni ufunuo wa ajabu sana naokuletea ya kwamba ili uitwe mtakatifu kama alivyoitwa Ayubu, aliitwa Ibrahim mtakatifu, Mathayo mtakatifu, Luka mtakatifu, Yohana mtakatifu, ndivyo ilivyo hata leo. Wako watakatifu duniani, hata huyu anayesema ni mtakatifu aliyeko duniani, kwa sababu inakugharimu jambo moja tu ambalo Mungu amekuitia, ndilo linakufanya uwe mtakatifu. Biblia inatufundisha kwamba Ibrahimu alikuwa mtakatifu, lakini mtakatifu katika imani. Yeye wito alioitiwa ni utakatifu katika imani. Manake alikuwa tayari kumwamini Mungu katika ugumu, katika mabaya, katika yote. Yako majira ambayo Ibrahimu alifika akashindwa kushika neno na akaamua kuzaa na mjakazi wake. Akasahau ya kwamba Mungu amemwambia kwamba wewe na Sara mtazaa mtoto, mtazaa mataifa. Leo hapa tungesema huyu ndiye shetani kabisa wa duniani. Lakini mwisho wa siku Mungu anamleta kwetu, anasema huyu ndiye baba yenu wa imani. Kuna mahali fulani alikengeuka. Kuna mahali fulani ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 16, Ibrahimu alidanganya. Alienda nchi fulani kwa kuogopa ya kwamba watamnyang'anya mke na kumuua. Akamwambia, mke wangu, ukifika huko waambie mimi ni dada yake na Ibrahimu, ili wasije kaniua mimi na kukuoa we mke wangu. Akadanganya. Kumbuka Biblia inasema uongo ni dhambi. Lakini nini kinamfanya Ibrahimu kuwa mtakatifu? Ni jambo moja. Katika yote haya ambayo aliyapitia, hakuacha kumwamini Mungu. Yoyote aliyokosea katika makosa yake yote, lakini katika makosa yake alimwamini Mungu. Aliendelea kumwamini Mungu. Nimesema kwa jambo moja tu mtu anafanywa kuwa mtakatifu. Sisemi wewe unamfanya kuwa mtakatifu. Wewe huna mamlaka ya kumfanya mtu mtakatifu. Mwanadamu hana uwezo wa kumfanya yeyote mtakatifu. Hayuko mkurugenzi, hayuko rais, hayuko mbunge, hayuko mfalme yeyote ambaye anaweza kumfanya mtu mtakatifu, iwe yuko hai au yuko kaburini. Hauna uwezo wa kumfanya mtu mtakatifu. Lakini Mungu nayemwabudu nayemtumikia ndiye mwenye kuwafanya watu watakatifu. Ndio maana kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Manake katika Yesu Kristo tunafanyika kuwa wenye haki. Sio katika hili, sio katika lile, no, katika Kristo Yesu tunafanyika kuwa wenye haki. Sababu gani ilimfanya Mungu amfanye mwenye haki kuwa asiye na haki? Ni kwa sababu aliona kila njia tuliyotumia kuacha dhambi, kila jitihada tulizozifanya kuikimbia dhambi, tulishindwa. Ndio maana kama utasubiri watu wakuite mtakatifu, utasubiri mpaka ufe, waanze kukagua miradi uliyoifanya, waanze kukagua kauli zako, na baadaye waseme huyu tunamsogeza, sasa atakuwa mtakatifu. Na Mungu ameweka jambo moja kwa mwanadamu, kupitia hilo, ukilitenda hilo, ndio unasimama kwenye haki. Hebu tukamsome yule Rahabu, Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Kwa sababu moja tu, sio mbili. Aliwakaribisha wapelelezi, watu wa Mungu waliotumwa kuipeleleza nchi ili Wanaisraeli waingie huko. Kabla hawajaingia walitumwa pelelezi, na kahaba yule anayeitwa Rahabu ndiye alikuwa wa kwanza kuwapokea. Na aliwapokea kwa sababu aliamini hawa watu sio watu wa kawaida, hawa watu wametumwa na Mungu, hivyo nikiwapokea hawa, Mungu atanipokea mimi. Ni jambo moja tu linakufanya kuwa mtakatifu.
Wengine wakasema, iweje Rahabu ni kahaba, tumeona wanaume wanaingia wanatoka, iweje yeye hajaangamia? Mungu akasema, huyo amewakaribisha wapelelezi wangu. Jambo moja tu, sikutumi ukosee, no, namaanisha liko jambo ambalo Mungu amekutuma duniani ulifanye. Ukilifanya hilo utawekwa kwenye fungu la watu wenye haki. Ndio maana kitabu hicho hicho cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 2, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Rahabu aliona ya kwamba oho, uko wito wa ukarimu, uko wito wa fadhila, kuwapa watu fadhila, kuwakarimu watu. Na kwa njia hii wengi wamepishana malaika. Kwa nini? Wamekataa kuwakarimu watu, wamekataa kuwakaribisha watu, wamepishana na baraka zao. Sasa Rahabu aliweza, na kwa kuweza jambo moja tu la ukahaba lilimshinda. Alishindwa, yamkini aliomba sana, yamkini alijaribu sana, yamkini walimbeza, walimsema, walimtukana, yamkini walimzuia wazazi wake, yamkini walimuonya, yamkini alizuiliwa, alikatazwa, haikuwezekana. Lakini alipoweza jambo moja tu likafuta yote. Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 anasema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri manake baraka, wamebarikiwa walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sio ufalme wa duniani, wa mbinguni. Na hawa ni masikini wa roho, sio wa fedha. Kataa umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Sihubiri uwe masikini wa fedha, wa nyumba nzuri, wa magari. No, ni haki kuwa tajiri wa majumba, magari, vitu vya fahari hapa duniani. Sasa Mungu anasema masikini wa roho. Hawa ni watu wenye kiu na njaa ya kutaka kujifunza neno. Ni watu ambao wanatamani wajazwe kwa chakula cha Bwana. Ni watu wenye njaa ya ndani ya kutaka kujifunza, kupokea kwa Mungu maagizo ya Mungu. Wanaitwa watu masikini wa roho. Sasa Mungu anasema kwa kuwa na sifa tu hii, kama utakuwa na sifa tu hii moja, anasema ufalme wa mbinguni ni wako. Tayari umepata haki ya kuwa na ufalme wa mbinguni. Na Luka tena, heri wapatanishi, mstari wa 9. Na Luka mstari wa 9 anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi, ya kwamba utapokuwa na sifa moja tu ya upatanishi, wewe una sifa ya kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu ni nani? Si mtakatifu wewe. Mungu ni mtakatifu, anazaa watakatifu. Kwa wewe upo duniani hapa, kazi yako ni kupatanisha. Ni kupatanisha watu waliovurugana, waliofitiana, waliofarakana, unapatanisha. Mungu anasema kwa kuwa wewe ni mpatanishi, anasema wewe utaitwa mwana wa Mungu. Na mimi nasema wewe ni mwana wa Mungu. Hauitwi mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Mathayo hapo hapo sura ya 5 mstari wa 10. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Unaudhiwa kwa haki. Una haki ya kumiliki kitu fulani, una haki fulani fulani. Kuna maadui anakuudhi kwenye haki yako, wewe utaurithi ufalme wa mbinguni. Heri kama kuna mtu anaudhiwa kwa haki, ufalme wa mbinguni ni wake. Nimesema katika somo langu ya kwamba ni jambo moja tu linakufanya kuwa na haki kwa Mungu. Na kwa kuwa sio mwanadamu anayekupa sifa ya haki au utakatifu, ni Mungu. Sasa Mungu ndiye anayesema ya kwamba liko jambo moja tu la kukufanya uwe mtakatifu. Wanadamu waweza kutaka uyafanye 10,000, 200, misijui, lakini Mungu anakutaka ufanye jambo moja, uwakaribishe wapelelezi wake na utaitwa mwenye haki kwake. Uudhiwe kwenye haki yako, utamiliki ufalme wa mbinguni. Uwe masikini wa roho, ufalme wa mbinguni ni wako. Uwe mpatanishi, utaitwa mwana wa Mungu. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Basi utaona subscribe, bonyeza hapo na kakengele, like na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia wa vipindi vyetu vya Saa ya Kuwekwa Huru. Barikiwa sana. Amen.